Nataka nikufundishe rafiki yangu. Je, mpenzi wako, mwanandoa wako, mchumba wako hasomeki? Ni nini kinaendelea? Mfanye asomeke kama kitabu hivi, na atabadilika na ataanza kupigania kwa jina. Sasa cha kwanza, boresha maisha yako na utengeneze thamani yako. Hakuna kitu duniani hapa kitakupenda kama wewe hujipendi. Hakuna kitu kitakuthamini kama haujithamini. Hakuna kitu kitakuamini kama haujiamini. Hakuna kitu kitakuvutia au kitavutiwa na wewe kama hautengenezi mvuto wa maisha yako. Lakini kitu cha pili, weka mipaka kwenye maisha yako ili mtu aanze kukupenda na kukuthamini. Weka mipaka. Mwanzo ulijimwaga dui, mwanzo ulijiporomosha po, mwanzo ulijimimina mi. Ndugu, ndo maana sasa unaonekana kituko. Unapoanza kutengeneza mipaka kwenye maisha yako, unamjulisha kwamba na wewe si mtu wa kawaida. Lakini kitu cha tatu, rudi ili uvute attention. Rudi nyuma. Watu tunapenda kukimbilia vitu, lakini tunapovikimbilia vile vitu hukimbia na kujificha. Unaporudi nyuma ukapiga a step back, you inform him or her that you are worth not to follow but to be followed. Nikiwa na maana gani? Dunia hii ukitengeneza mazingira ya kuwa mfuasi, utawafuata kila watu na hautofika unakokwenda. Wao watafika, wao utasimama mlangoni. Nikiwa na maana gani? Tuna kitabu kinaitwa Mjue Kiongozi Ndani Yako. Hukuumbwa kuwa mfuasi, bali kuwa kiongozi kitaifa, kimataifa, kifamilia. Sasa hayo ni mambo ambayo ukiyajua utaweza kutawala hapa duniani. Kwa hiyo ukitaka kopi, ukitaka nakala ya kitabu hicho, utuambie, tutakutumia kwa njia ya WhatsApp popote pale ulipo duniani. Ndani ya muda mfupi tu maisha yako yataanza kubadilika. Lakini kitu cha nne, lazima uwe tayari kufungua milango pale hususan unapoona mtu haeleweki, unapoona umeshapona maumivu. Lakini kitu chengine cha tano, kama ni mchumba usimpe tendo, kwani tendo litafanya sasa mtu fulani akukinai na mwisho wa mwisho aanze kuendesha kama gari lililobovu. Lakini mwisho kabisa, usimpiganie wala usiwekeze kupitiliza. Mpe muda, mpe nafasi, amini kwamba wewe hapa na wewe una umuhimu wako, una thamani yako na utatafutwa kama dhahabu. Nataka nikwambie, kila chochote ambacho kinajiamini kinaaminiwa. Kila yeyote aliyeanza kutengeneza thamani yake atathaminiwa, na kila yeyote ambaye anajua mahesabu ya kuvutia atavutia. Kuna kanuni, kuna vitabu, kuna maarifa. Usiache kutufuatilia ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. We love you, God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.